Mwanangu kanijengea nyumba ya bati, kanaambia mama, hela ya jiko sina, nikaanza kujenga lile jiko. Lile jiko nimejenga lina vyumba viwili. Nikakaa kitu kama mwaka moja. Kunguni imejaa mpaka juu kule kwenye mwamba wa juu. Nimepiga madawa na madawa. Kwanza natakiwa rais ambiwe atafute dawa ya kunguni. Kunguni siku hizi wamekuwa hawasiki. Nikaamua kuhama, nikaacha kutumia ianguke kwa ajili ya kunguni. Nikaanza kujenga hii. Hebu njooni. Hata humu bado sijamaliza. Udongo huu nachimba mwenyewe. Huu hapa. Ukimuita mtu akuchimbia udongo kama ule pale, anakuambia 25 kuchimba na kusomba kuweka hapa. Kabla hajakandika, hata hajaweka maji, na maji uchote wewe. Nikaona mbona sina hiyo hela ya kukandia nani ya udongo. Nikachukua jembe nachimba shimo pale, nabeba na ndoo hizi, najaza hapa. Kesho ndio nisombe maji, nianze kukandika kama huku nilikokandika. Unaona mama? Nyumba hii wakati najenga nakata miti hizi. Nakuja napumzika naweka. Naamka nakata hizi mpaka nyumba hii imetimia. Nikatafuta kijana kate fito hizi na mapao haya, kwa sababu mapao sasa hivi yako mbali. Akaleta ndio kafunga yeye. Nikampa 20,000. Kukata mapao tu. Kufunga 10,000. Hajamalizia upande ule pale na hela yake nimeshamlipa. Sitaki nifuatwe niambiwe bibi wewe hulipagi. Hilo ni kumbi la manyani. Sitaki mtu anifate kwa hela ya jasho lake. Sita. Umri huu sitaki kudaiwa. Nikaamua kumlipa. Unaona? Sasa hivi bado imekuwa kitu hadimu kidogo ni makuti, kwa sababu tunachukuaga Mvomero Lumanda. Na kule Lumanda hata ukinunua kwa bei rahisi kibajaji mpaka ifike hapa. Upate mtu mtaalamu wa kuchomeka kama nyumba ile. Sasa ndio inakuwa nyumba. Alafu ndio nitahamia familia yangu, wengine wakae hapa, wengine walale huku, wengine walale pale. Nimeshakuwa mtu mkubwa na vijukuu vingi. Hata rais akinisikia, rais kama rais aendelee kupongeza mabibi ambayo wameshachoka hawafanyi kazi. Tena kabisa. Sasa kwa mfano wakiona watu wakubwa wanasema hawa tayari maeneo wanao nini nini, mali wanazo, wengine hawana. Unaona? Wengine watoto wetu wameshaenda mbele za haki. Mjukuu yule nitamfanyaje? Sina mchukua naweka hapa, nitakachokula nakula yeye. Haya sasa, hata kama nina ng'ombe mmoja, mjukuu yule aliyoachwa, bahati mbaya wazazi wake hawakuwa na mali yoyote. Sasa tutafanyaje ile ng'ombe mmoja, tutagawanaje? Rais atusogelee mama. Ndio maana hata mtu akipita na biashara yake nzuri, miji mingi yanapita hawana kitu. Kwa hiyo hata mimi nitashukuru rais akifanyia hilo kazi. Kwa sababu sisi sasa hivi Sokoine hii hatuna biashara yoyote. Sehemu ambayo hakuna soko kuna biashara. Ingekuwa tuna kilimo ya bustani ya kumwagilia. Haya, mtu alime tu kiploti kama hapa. Hela ya matumizi kakosa. Haya, huyu auze mandazi, huyu auze mboga, huyu auze nini. Tukiwa sokoni wote. Huyu ashone kapo, huyu ashone mkeka wa milala. Watu si wananunua. Lakini sisi Sokoine ndio watu wa nyuma, hatuna maendeleo. Sokoine anahamia matajiri wenye fedha. Wanainunua viwanja, wanajenga mamisausi. Hiyo msausi sisi tutakuwa tunaisikia kwa wenzetu. Hii kiwanja niliyoisimama kina mwenyewe. Pale kina hakuna mpaka mti ina mwenyewe.
Mungu atakupa.
Ukiongea jamani, sasa nyinyi mmeenea, sisi hatuna, wanasemaje? Sisi tunafuata agizo la rais. Tukusikilize wewe. Utasemaje?
Ni kweli.
Wenyewe si wametumwa. Sasa
Rais atakuona.
Ona mama yangu na hata kujali, hata kusikiliza katika maisha.
Hiyo majuto mjukuu tena, kwa sababu ungeambiwa mama tumetumwa na rais, utasema nini sasa? Utampinga?
Kipindi hiki ambacho mama ni rais, yani rais ni mwanamke, unazungumziaje?
Ni kama ni mwanamama ni rais, haijawahi kutokea Tanzania nzima. Angewajali wanawake wenzake, akumbuke wakati naye mzazi wake anamsomesha alipitiwa na changamoto gani mpaka amepata hii kazi. Anapokuwa anatafuta changamoto nyingi kapata mpaka kiasi cha kudondosha machozi. Akumbuke na wenzake kwamba wenzangu niliowaacha nyuma wana changamoto, ngoja niwasaidie.
Kwa hiyo muombe sasa mama mwenzenu
Tunamuomba mpaka kesho kutwa. Tunamuomba na tunamwombea uzima, awe na afya njema, lakini atukumbuke.
kuhusiana na swala zima la amani ya nchi. Unawaambia nini vijana na watu wengine ambao wanatumika kuharibu amani na ustawi wa nchi yetu?
Ehe, ile unalowaambia usichanganye madaisi, uwe maskini wa kutupa, alafu tena unakuwa huna amani. Kuwa una amani, Mungu akusogelee. Lakini ukiwa mtundu, we vipaji vyako umefunga, umepiga kufuri zote, sifa yako ikiwa mbaya ndani ya kijiji, hutapata hata faida yoyote wala msaada. Mimi nachozungumza, kijana yoyote awe mtulivu. Ukiwa mtulivu, ukiwa unapenda watu, utaona hata ukikosa sana, lakini hela ya matumizi ukosi, kwa sababu kila unayemzungumzia, nimemtuma mtoto fulani, yule anakufikishia. Lakini ukimtuma mbofu, nimemtuma mama, leo umewanga, hilo linafichwaga. Lakini mimi ninachozungumzia, usimbe umaskini kupeleke sana, uje useme na mkosi nini. Zidi kumwomba Mungu na kumsogelea, umwambie shida zako zote. Kwa kweli Mungu atakujali. Hakuna mtu aliyeumbwa na shetani, wote ni wa Mungu. Na usipate woga na maisha, endelea kupambana naye. Kuna siku yako Mungu naye atakupa kipaji.
Nimefurahi sana mama unavyozungumza na watu. Una jambo kubwa sana. Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukupa amani, Mungu aendelee.
Nilikwambia kwamba.